Your holy name. By Redeemer, Lord and God, to worship you alone. Jesus, we worship your name. Jesus, we magnify your name. We lift your name on high. Bwana majeshi, tunasema ni wewe. Kimbilio letu ni wewe Baba. Msaada wetu ni wewe. Mtetezi wetu ni wewe. Baba, tunakuabudu. Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu maana wewe ni mwema. Tunakuabudu maana wewe ni mkuu. Tunakuabudu maana wewe ni muweza.
The name of Jesus, we give you praise, we give you honor, because there is none like you. Indeed, Lord, you have done us good, and we are here to celebrate the work of your hands, our Father, upon our lives. Your word tells us in Isaiah chapter 12, verse 5, that we may sing praises unto you for the wonderful things that you have done in our lives. And even this, our Lord, we have come to celebrate your victories. We have come to celebrate your salvation. We have come to celebrate your restoration. We have come to celebrate, oh God, your meeting of our daily needs, even in the name of Jesus Christ. And this, our Father, is we give you our worship, my God, from our hearts and the praises of our mouths, oh God. May they be found acceptable before you. Because, Lord, our Father, your word tells us your name is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. And so we pray today, Lord, that the words of our mouths and the meditation of our hearts will be acceptable before you. And you are going to speak to every one of us at the point of our needs, conforming us even to the image of your Son, Jesus Christ, for the glory and honor of your name. We love you and we honor you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah. We may have our seats in the name of Jesus.
Tunaweza keti kwa jina la Yesu
Even as we do what we are doing for a short while.
hata tunapofanya kile tunafanya kwa muda mfupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I thank God for keeping us safe throughout the week
Nashukuru Mungu kwa kutuhifadhi katika wiki nzima
and even making every one of us have a testimony this morning.
na kusababisha kila mmoja wetu akawa na ushuhuda asubuhi ya leo.
Every single day we see the testimony of our Lord Jesus Christ.
Kila siku mpya tunaona ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Even the promise of long life.
Hata ahadi ya maisha marefu.
I was reading somewhere online,
Nilikuwa nasoma mahali kwenye mtandao,
and it was about one of the financiers of the initiative that is happening in the world right now.
ikawa mojawapo ya wafadhili wa mambo yanayofanyika katika ulimwengu sasa hivi.
And he was saying the coronavirus in Africa is more than what we are seeing.
Na akasema maambukizi ya virusi vya korona katika bara la Afrika ni zaidi ya jinsi mambo yanayoonekana.
And this person was saying they were supposed to be doing a lot of testing in Africa.
Huyu mtu akasema kwamba walistahili kufanya majaribio mengi zaidi Afrika.
And then he ended his statement by saying the Africa seems to have low cases because the generation is young.
Na akasema kwamba visa vya Afrika viko bado chini kwa sababu vizazi vyao bado ni vichanga.
But I want to tell you, in Africa we have old people.
Lakini nataka kuambia Afrika tuko na watu wazee.
That is a lie that you don't have parents and grandparents. We have them in Africa.
Ni uongo ya kwamba hatuna wazazi na mababu, tuko na mababu katika Afrika.
And some of these people are in the cities.
Na baadhi ya watu hawa wako kwenye miji.
And I remember stories they were saying that by the end of this year, somewhere towards the last quarter, bodies will be falling off in Africa.
Na nikakumbuka baadhi ya mambo walikuwa wanasema ya kwamba ikifika msimu huu wa mwaka watu watakuwa wanaanguka tu kama nzi kwenye hapa Afrika.
But God has stood to show his faithfulness to his people.
Lakini Mungu amesimama kuonyesha uaminifu wake kwa watu wake,
That there is none who is going to fall down because of corona.
ya kwamba hakuna atakayeangamia kwa sababu ya korona.
And I want to show you how God disappoints people.
Na nataka nikuonyeshe vile Mungu anafanya watu wanatahayari.
Because when you walk with God,
Maana unapotembea na Mungu,
for you to be brought down to where you don't belong, God must be absent.
ili wewe ushushwe kuwa mahali haustahili kuwa, lazima Mungu hayupo.
But as long as you are walking with the God who told us he will be with us,
Lakini kama unatembea na Mungu aliyesema kwamba atakuwa nasi,
there is nothing that will take you down without the permission of God.
hakuna kitakacho kushusha chini bila Mungu kuruhusu.
And today I came with a message for all of us about desires in life.
Na leo nimekuja na ujumbe kwa ajili yetu sote kuhusu tamanio la maisha,
Desires in life.
kuhusu matamanio ya maisha.
Tell someone desires in life.
Ambia mtu matamanio maishani.
I'm waiting for someone to tune and join with us.
Na ngoja mtu aweze kuingia mtandaoni ili twende pamoja.
Desires in life.
Matamanio ya maishani.
In the book of John chapter 5, if you have the Bible, you can open with me.
Katika Yohana sura 5, kama una Biblia unaweza fungua na mimi.
If you have your tablet and your phones, you can turn it on.
Kama una tablet yako unaweza fungua pia.
But the Bible says, this book of the Lord shall never depart, not this tablet of your hand shall not depart.
Lakini Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha sheria sio kwamba tablet hii ya sheria.
And the Bible says, if all the This that Jesus did were to be written down, no books would contain it.
Na
No softwares would contain it.
Biblia inasema kama mambo yote Yesu angefanya yangeandikwa, basi vitabu havingeweza kustahimili.
So open your Bible with me,
Kwa hiyo fungua Biblia pamoja nami
and I will permit you to turn on your gadgets.
na nitakuruhusu ufungue gadget zako.
The Bible says, and there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem.
Biblia inasema baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Verse 2, now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches.
Aya ya pili, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Verse 3, in this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatever disease he had.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Verse 5, and a certain man was there who had an infirmity 38 years.
Aya 5, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole?
Yesu alipomwona yule amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Verse 7, Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Then Jesus said to him, Get up, pick your mat and walk. At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Heavenly Father, this is the reading of your word.
Baba wa mbinguni, huu ni usomaji wa neno lako.
You have anointed us today to deliver this message to your people.
Umetutia mafuta leo kutoa neno hili kwa watu wako.
Even as you manifest your power to confirm your word.
Hata unapodhihirisha nguvu zako na kuthibitisha neno lako,
We submit that you are your leading, Lord.
tunanyenyekea chini ya mwongozo wako Bwana.
And now I rise against every territorial spirit,
Na sasa nainuka dhidi ya ngome zote za anga,
against every spirit of the evil one
dhidi ya roho zote za yule mwovu
that comes to divert the people of God away from the attention of the word of God.
ambazo zinageuza mawazo ya watu wasisikie neno lako.
Every forces of affliction,
Nguvu zote za uchungu,
I announce their end in this auditorium today in Jesus' name.
ninatangaza imeshindwa kwenye ukumbi huu kwa jina la Yesu.
Every one of us who is unwell, I declare your wholeness in the name of Jesus.
Kila mmoja ambaye ni mgonjwa natangaza uko mzima kwa jina la Yesu.
Anyone who is pain in your body,
Yeyote aliye na uchungu,
by the decree from the mouth of God,
kwa kutangaza neno la kinywa cha Bwana,
I announce you healed in the name of Jesus.
ninakutangaza umepona kwa jina la Yesu.
Father, Lord, we pray, don't let us leave this place the same way we came,
Baba Mungu, tunaomba usituruhusu kuondoka mahali hapa sawia tulivyokuja,
because our trust is in you.
maana tumaini letu ni kwako.
In this we pray in Jesus' name.
Haya tunaomba kwa jina la Yesu.
Life is characterized by desires.
Maisha Na mwelekeo wa matamanio,
And your desire will determine your destiny.
na shauku yako ndio itaamua hatima yako.
Whatever you desire, you sire.
Kile ambacho una shauku nacho basi unakizaa.
Whatever you desire, you bring forth.
Kile unachotamania unakitoa.
Whatever you desire, you get it.
Kile unachotamania unapokea.
And when I say whatever you desire, you sire.
Ndio nasema kwamba kile unachotamania huwa unakizaa.
If you see a person of no desire,
Ukiona mtu ambaye hana matamanio,
it's a person who is living without a purpose and a focus.
ni mtu ambaye anaishi bila kusudi wala mwelekeo.
Circumstances happen where we are,
Ni kweli hali hufanyika mahali tulipo,
and we seem not to know which way we are supposed to go.
na saa ingine hatujui tuende njia gani.
We might look around our neighborhoods
Tunaweza angalia kwa majirani pale
and the people whom we call our companions
na wote tunaowaita washirika wetu,
and see them in the same situations as we are.
na tuwaone katika hali sawia na ile yetu.
But the person who has a desire,
Lakini mtu aliye na shauku, Biblia inasema
the Bible says, you will not be let down because you have a hope in God.
hautashushwa kwa sababu tumaini lako liko kwa Mungu.
And you are compared to a tree that has been cut.
Na wewe unafananishwa na mti ambao umekatwa
In those times of difficulties,
katika nyakati zile za ugumu,
because the tree has been cut, it starts to sprout.
maana mti umekatwa huanza kuchipuka tena,
Because this tree has a desire to come up again.
maana huu mti una tamanio la kuinuka tena.
The morning teacher was talking about restoration of God.
Mwalimu wa asubuhi akazungumza kuhusu urejesho wa Bwana.
And since the fall of mankind, God came up with a plan to restore mankind.
Na tangu mwanadamu alipoanguka, Mungu akaanza mpango wa kumrejesha mwanadamu.
And because God desired mankind to be reconciled to him,
Na kwa vile Mungu alitamani kumrejesha mwanadamu kwake tena,
God begat a son.
Mungu akamzaa mwana.
And the Bible says, for God so loved the world
Na Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
that he gave his only begotten.
kwamba alimtoa mwanawe wa pekee.
Because God had a desire to save the world,
Maana Mungu alikuwa na shauku ya kuokoa ulimwengu,
he begat a son whom he gave.
akamzaa mwana aliyemtoa.
Anyone who has a desire in this house,
Yeyote aliye na shauku katika chumba hili,
you are going to see fulfillment.
basi utaona ikitimia.
The Bible gives us two types of desires.
Biblia inatupatia shauku aina mbili.
Before I come to the context of the text,
Kabla sijafika kwa muktadha wa maandiko,
the Bible talks about the desires of our hearts.
Biblia inazungumza kuhusu shauku za mioyo zetu.
Psalm 37 verse 4 says,
Zaburi 37 aya 4 inasema,
delight yourself in the Lord,
jifurahisheni katika Bwana,
and he will give you the desires of your heart.
naye atawapa shauku ya mioyo zenu.
The desire of your inner being.
Shauku ya utu wako wa ndani.
They are desires that emanate from the heart.
Kuna shauku zinazotoka moyoni.
These are desires of purpose.
Hizi ni shauku zenye makusudi,
These are desires that are connected to God.
shauku zinazounganishwa na Mungu.
And the second category, the Bible talks about the desires of the flesh.
Na aina ya pili, Biblia inazungumza kuhusu shauku za mwili
In Galatians chapter 5 and verse 17, Galatians chapter 5 verse 17,
katika Wagalatia 5 na aya 17. Wagalatia 5:17,
the Bible says the desires of the flesh,
Biblia inasema shauku za moyo
they are against the desires of the spirit.
ni kinyume na shauku za roho.
And the Bible says, and those of the spirit, they are against the flesh.
Na Biblia inasema kwamba zile za mwili, za roho ni tofauti za mwili.
So we are seeing the desires from the heart.
Kwa hivyo tunaona shauku za kutoka moyoni
And we are seeing the desires of the flesh.
na tunaona shauku za mwili.
And the Bible says the desires of the flesh are against those of the spirit.
Na Biblia inasema zile za mwili zinapinga zile za roho.
Now, as we continue, you realize the desires of the flesh, they are called lusts.
Tunapoendelea utagundua ya kwamba shauku za mwili zinaitwa tamaa.
That means they are evil and wicked.
Inamaanisha kwamba ni mbaya na ni za uovu.
The desires of the flesh are not needed
Shauku za mwili hazihitajiki
in the body of Christ because they take us to evil deeds.
katika mwili wa Kristo, maana Na Biblia inatuelekeza hivi.
The Bible says in Ephesians chapter 2
Biblia inasema katika Waefeso 2 aya ya 3.
and verse 3. If you are there, read with me. The Bible says, in a time past we walked in all this,
Kama uko pale unaweza soma, mimi nasema inasema kwamba zama zile sisi zote tulienenda katika hayo,
in the lust of the flesh,
katika tamaa ya mwili zetu,
fulfilling the desires of the flesh
tukitimiza mapenzi ya miili na nia zetu,
and of the mind. And we were by nature children of wrath as others.
tukawa tabia zetu watoto wa hasira kama nao wale wengine.
If we were not to be saved today,
Kama hatungeokolewa leo,
we would be doomed for destruction.
basi tungekuwa tumekwisha angamizwa.
But Paul says, in time past we walked in this wickedness, in this worldliness.
Lakini Paulo anasema nyakati za kale tulitembea katika hali hii ya uovu,
We were pursuing the desires of the flesh.
tulifuata tamaa za mwili.
But he says, now we are not children of wrath.
Lakini anasema sasa sisi sio waharibifu.
Why? We have been begotten of God.
Kwa nini? Sababu tumezaliwa na Mungu.
Our sins have been forgiven.
Nikaona tukisamehewa,
We have been cleansed by the blood of Jesus.
tumetakaswa kwa damu ya Yesu,
We stand on the foundation of the name of the Lord.
tunasimama kwa msingi wa jina la Bwana.
And the Bible tells us in the book of James chapter 1 verse 14.
Na Biblia inasema katika Yakobo 1:14.
Please bear with me if I quote a lot of scriptures.
Tafadhali nisamehe nikienda kwa maandiko mengi.
I do this to establish what I'm talking about.
Ninafanya hivi ili nithibitishe yale ninayozungumzia.
The Bible says in James chapter 1 verse 14,
Inasema katika 1:14,
but every man is tempted
lakini kila mmoja anajaribiwa
when he's drawn away by his own desires
anapovutwa na matamanio yake mwenyewe,
and he is enticed.
naye anashikwa mateka.
Everyone is tempted when he's drawn by the desires of their flesh.
Kila mmoja hujaribiwa anapobebwa na matamanio ya mwili wake.
So this tells us there are desires we are not supposed to have.
Kwa hivyo hizi shauku ambazo hatustahili kuwa nazo,
And that is the desires of the flesh.
na hizo ndizo tamanio za mwili.
Romans chapter 13 verse 14.
Warumi 13:14.
Romans chapter 13 verse 14.
Warumi 13 aya ya 14.
Please, if you are writing, write together with us.
Tafadhali kama unaandika, andika pamoja na sisi.
The Bible says, but put on Lord Jesus Christ
Biblia inasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
and make no provision for the flesh
wala msiuangalie mwili
to fulfill the lust thereof.
hata kuwasha tamaa zake.
That means we can serve the desires of the flesh,
Hii inamaanisha tunaweza tamania tamaa za mwili
but they will lead us to destruction.
ambazo zitatuongoza kwa uharibifu.
And scripture gives us an answer.
Na Biblia inatupatia jibu.
And I want to give you that answer.
Nataka nikupatie hilo jibu.
You are not supposed to think of how to fulfill the desires of the flesh.
Haustahili kufikiria vile utatimiza tamaa za mwili.
That is my translation says,
Hivyo ndivyo nakala yangu inasema
don't make provision.
ya kwamba usipeane nafasi.
Another translation says, don't think about gratifying the desires of the flesh.
Zingine zinasema ya kwamba msitosheleze tamaa za mwili.
That is why I say sin is planned.
Ndio sababu nikasema kwamba dhambi hupangwa.
Tell someone sin is planned.
Ambia mtu dhambi hupangwa.
The desires of the flesh, they are planned out or now they are going to be fulfilled.
Tamaa za mwili hupangwa vile itatimizwa.
Let me give you an example.
Wacha nikupatie mfano.
When we were in secondary school, I used to hear some discussions.
Tulipokuwa chuo cha pili, nilikuwa nasikia mijadala
And people were like, today I want to lay down someone.
na wangesema leo lazima nilalishe mtu,
Today I want to score.
leo lazima nifunge bao.
And we are there playing football.
Na tuko pale tunacheza mpira,
And shortly I hear someone say,
na kidogo nasikia mtu anasema,
because they are having a discussion.
maana wana mpangilio, wameipatia mawazo,
They have given it a thought. And what you think about, you act it out.
na kile unachowaza huwa unakitimiza.
What you think about, you start feeling it.
Kile unafikiria na unaanza kuhisi,
And before you realize, you are in the environment to execute it.
na kitambo ukumbuke uko katika hali ya kutimiza.
And you begin hearing,
Alafu unaanza kusikia,
and in as much as they may not be given attention,
na zaidi ambavyo huenda wasiitikie,
they will follow behind making some comments.
Basi wangefuatwa nyuma wakitoa maoni,
If it happens the person is not interested,
na ikiwa yule anayefanyiwa basi hana habari,
now they begin insulting them.
basi wanaanza kutusiwa.
You, wewe umebeat,
Wewe umechapa sura mbaya na unaringa,
wewe sura mbaya, wewe unaringa na hata hutoshi mboga.
unaringa na hutoshi mboga.
That is the same person they were saying,
Huyo ndio yule mtu alikuwa anafanyiwa,
because their desire has been let down.
maana shauku yao haijafaulu.
I have heard people say, I feel like hitting somebody.
Nimesikia watu wakisema,
I feel like hitting somebody.
nasikia kupiga mtu,
And within a short time we hear a case that so and so has been fighting with so and so.
na kidogo unasikia kesi ya kwamba fulani alikuwa anapigana na fulani.
I'm coming close to you.
Ninakuja karibu, nimesikia watu wakisema
I have heard people say, today I have been so silent.
kwamba leo nimenyamaza sana,
I want to find someone to say one or two.
nataka nitafute mtu tusemezane mawili matatu.
And when they meet together, they begin gossiping.
Na wakikutana wanaanza kusengenyana,
Because there is a desire of the flesh in them.
maana kuna shauku ya mwili ndani yao.
But the Bible tells us, don't give it your thoughts.
Lakini Biblia inatuambia usiipate mwanga, usiangalie.
Listen, whatever is disturbing you is because you give it attention.
Sikiza, kile kinachokusumbua ni kwa sababu umekiitikia.
Listen, some of us, we are struggling with sexual immorality
Hebu sikiza, wengine wetu tunasumbuka na tamaa za mwili,
because we have been thinking about it.
maana tumeifikiria.
Hey, am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
Some of us, we are given it attention
Wengine tunasikizwa
to a point we have begun watching pornography.
kwa hali kwamba tunaangalia sinema za ngono,
And you come telling us, I'm struggling.
alafu unakuja unasema kwamba ninang'ang'ana.
The Bible says, do not make provision.
Biblia inasema basi usipeane nafasi.
Shake someone, tell them, make no provision.
Ambia mtu usipeane nafasi.
When you give it attention,
Unapoipatia nafasi basi huwa inachipuka.
it thrives. Let me show you this.
Hebu nikuonyeshe hivi.
Let me show you something.
Nikuonyeshe kitu.
This, it may sound like a good example, but on the other side, it may be a bad example.
Huu ni kama mfano mzuri, lakini upande mwingine inaweza kuwa mbaya.
Sometimes I long to eat meat the whole day.
Wakati mwingine natamani kula nyama siku nzima,
And I come home saying, today I will take meat.
na nakuja nyumbani nasema leo nitakula nyama,
And sometimes I get to the house past the curfew time.
lakini saa ingine nafika kwa nyumba masaa ya kafu imepita,
But throughout the day, I was thinking about how I'll enjoy delicious meat.
na siku nzima nimefikiria, nilikuwa nafikiria vile nitafurahia nyama.
When I get into the house tired, I see meat being served on the table, but I never communicated.
Nikifika kwa nyumba nimechoka, naona nyama inaletwa mezani, lakini sikuwasiliana na wao,
I may desire to take fish.
na ninatamani kula samaki,
I have not told anyone.
sijaambia mtu yeyote.
I get into the house, the supper is made of fish and something.
Nafika kwa nyumba napata kumeandaliwa samaki na kitu kingine,
And I realize what you desire goes ahead of you.
na natamani kwamba kile unatamani kinakutangulia.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
If you are desiring to make it life, it goes ahead of you and create opportunity for you.
Ukitamani kuitimiza basi inakutangulia na kukufanyia nafasi.
If you desire to do evil,
Ukitamani kufanya maovu
it will go ahead of you and make an opportunity for you.
basi itakutangulia na ikuandalie nafasi.
Let me come to this.
Wacha nikuje kwa hii.
The Bible tells us in Galatians chapter 5 verse 21.
Biblia inatuambia katika Wagalatia 5:21.
Galatians chapter 5 verse 21.
Wagalatia 5:21.
The Bible is giving us something here.
Biblia inatupatia kitu hapa.
It talks about envyings, murderers. I think I was to begin even verse 19. It talks about the desires of the flesh, the works of the flesh.
Wacha 15 inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri,
But now the solution to these works,
lakini jibu la kazi zake,
verse 24.
aya ya 24.
The first solution is don't give attention to it. Don't make provision for it.
Ya kwanza ni kwamba usizipatie njia nafasi.
Number two, Bible says in verse 24,
Ya pili, Biblia inasema katika 24
it says, and they that are Christ's
inasema na hao walio wa Kristo
have crucified the flesh with its desires
Wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake.
Hey, I like that with its thoughts, together with the desires.
Pamoja na mawazo yake mabaya
They are crucified.
imesulubishwa.
Now listen, we don't cast out the desires of the flesh.
Sikiza, hatukemei tamaa za mwili.
And that is why we have a problem today.
Na hapo ndipo tuko na shida leo.
You crucified yourself.
Unaisulubisha wewe mwenyewe.
Ask someone, where is your cross?
Uliza mtu msalaba wako uko wapi?
Because if you don't have your cross, you have nowhere to crucify it.
Maana kama hauna msalaba basi hauna mahali pa kuzisulubisha.
Ask someone, where is your cross?
Uliza mtu msalaba wako uko wapi?
We don't cast out the desires of the flesh.
Hatukemei tamaa za mwili.
We crucify the flesh so that it will not bring forth the desires.
Tunausulubisha mwili ili usilete tamaa zake.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu?
And that is why some issues we can pray for over and over again.
Na ndio maana mambo mengine tunaweza iombea mara na mara,
But as long as you don't crucify your flesh,
lakini kama hujasulubisha mwili wako
it will come back when you rest.
itarudi ukipumzika.
Let me come close.
Hebu nije karibu.
I've come to realize when there is a challenge that has been pursuing you
Nimegundua kwamba kama kuna changamoto ambayo imekuwa ikikufuata
or some appetites,
ama kuna hamu
and you get into a period of prayer and fasting,
na uingie kwa msimu wa maombi ya kufunga,
that desire dies off
basi ile shauku huwa inakufa
until the next time you create a conducive environment.
mpaka siku ile utafanya tena nafasi nyingine nzuri kwa mambo kama hayo.
But when you suppress the flesh,
Lakini ukiufinya mwili,
when you beat this flesh,
unapoumiza mwili huu, Biblia inasema unapousulubisha
the Bible tells us when you crucify it, the desires will not master you.
basi tamaa zake hazitakuongoza.
Let me show you something.
Hebu nikuonyeshe kitu.
1 Corinthians chapter 9 verse 27.
Wakorintho wa kwanza 9:27.
I believe you are learning something because I'm coming back to you.
Na naamini unajifunza kitu, maana nakuja kwako.
1 Corinthians chapter 9 verse 27.
Wakorintho wa kwanza 9:27.
Paul is saying something very strong here.
Biblia inasema kitu cha muhimu sana hapa.
But my translation does not give me what I want to say.
Lakini nakala yangu hainipi vile nataka kusema.
But I will read it and tell you what I want to say.
Lakini nitaisoma kisha nikwambie vile nataka kusema.
Paul says, I keep under my body
Paulo anasema, bali nautesa mwili wangu
and bring it into subjection.
na kuutimisha.
I keep under my body. Listen what he said.
Basi nautesa mwili wangu.
Listen what he has said.
Bali ninautesa mwili wangu.
Ambia mwenzako, tesa mwili wako.
Tesa mwili wako.
Ambia mwenzako, tesa mwili wako.
Tesa mwili wako.
Afadhali kutesa mwili wako kuliko kuteseka katika jehanamu.
Amen.
Ambia mwenzako, tesa mwili wako.
Tesa mwili wako.
And then he continues to say this.
Kisha anasema hivi,
And bring it into subjection,
na kuutumikisha,
lest that by any means when I have preached to others, I myself be cast away.
isiwe nikisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
I think we should read this scripture, all of us. Read your Bible. 1, 2, 3. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. 1, 2, 3 says, yes,
Na kuutumikisha,
yes.
ili isiwe nikisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
It is possible to do the works of God and end up missing the crown
Inawezekana ufanye kazi ya Mungu na ukose thawabu yako
because of the body.
kwa sababu ya mwili.
Ask someone, are you willing to miss the crown of the race you are running?
Uliza mtu, je, uko tayari kukosa taji ya mbio unazokimbia?
Let me tell you the truth.
Hebu nikwambie kweli.
You can run the race, but because of the body, you miss the crown.
Unaweza kimbia mbio, lakini sababu uko katika mwili ukose taji lako.
One translation says, I beat my body.
Nakala zingine zinasema kwamba ninaupiga mwili wangu.
I don't know which translation is that.
Sijui nakala ipi.
It says, I beat my body to submit it,
Inasema ninaupiga mwili wangu niutiishe,
to bring it under control.
ili niutiishe,
So that after I have preached to I will not be cast away.
Nisikemewe.
The person who is saying this is Paul the apostle.
Mtu anayenena mambo haya ni Paulo mtume,
The person who met with the Lord on his way to persecute the church.
mtu aliyekutana na Bwana akienda kutesa kanisa.
But I've come to tell you today, if you crucify your body, and if you are going not to pay attention to the desires of the flesh,
Lakini nimekuja kuambia leo, ukisulubisha mwili wako na kwamba usipeane nafasi kwa tamaa za mwili,
you qualify for the reward of God.
basi unastahili kupewa thawabu na Mungu.
Now let's come to this. The Bible says in John chapter 5,
Biblia inasema katika Yohana 5,
there was this place where there was the feast of the Jews.
kulikuwa na mahali hapa ambao kulikuwa na sherehe ya Wayahudi.
It was a moment of celebration.
Ilikuwa ni wakati wa sherehe.
The temple had many gates.
Hekalu lilikuwa na malango mengi.
Here we are seeing one gate. I will show you another one.
Hapa tunaona lango moja, nitakuonyesha lingine.
We are seeing what we call the sheep gate.
Tunaona lango la kondoo.
If you go to Acts chapter 3,
Ukienda katika Matendo sura 3,
you will go there at your own time.
utaenda pale wakati mwingine
You will see another gate called the Beautiful Gate.
utapata lango linaitwa nzuri.
But there is something that is common.
Lakini kuna jambo ambalo linaonekana kwa zote.
At the Beautiful Gate, there was a lame person there.
Katika lango zuri kulikuwa na kilema pale.
At the sheep gate, there were people that were lame, blind, and epileptic.
Katika lango la kondoo kulikuwa na watu pale walemavu na wenye ukoma.
And there were other many gates that I will not bring them up now.
Na kulikuwa na malango mengine ambayo sitazungumzia sasa.
The Bible says there was a feast in Jerusalem.
Biblia inasema kulikuwa na sherehe Yerusalemu.
Jerusalem is the place where there was the temple.
Yerusalemu ni mahali ambapo palikuwa na hekalu.
I don't want to use the word temples because it was destroyed and rebuilt.
Sitaki kutumia neno hekalu maana liliharibiwa likajengwa tena.
So it was a place of worship.
Kwa hivyo ilikuwa ni mahali pa ibada,
It was a place of gathering.
mahali pa mkutano.
But the Bible says there were people.
Lakini Biblia inasema kulikuwa na watu.
Someone's translation says hundreds of sick people.
Kuna nakala zile zinasema kwamba mamia za watu wagonjwa,
Hundreds of sick people.
mamia za watu wagonjwa
They were seated around that swimming pool.
walikuwa wamekaa pale kwenye birika lile.
We are used to how houses are built in Nairobi.
Tuna majumba yamejengwa huku Nairobi
What we call the bungalows and the palaces.
ambayo yanaitwa hao majina mazuri mazuri.
We have seen people have swimming pool in their compounds.
Tumeona watu wako na swimming pool kwenye compound zao.
And even some of us, we want to have some hanging swimming pools.
Hata wengine tunataka kuwa na swimming pool ambazo zinabembea hewani,
Where you swim in the balconies.
ambapo ukiwa kwenye balcony pale unaogelea tu.
So there was a pool.
Kwa hivyo kulikuwa na birika pale,
There was a swimming pool for the sake of understanding.
kulikuwa na mahali pa na kidimbwi.
And the Bible says, the lame people, the blind, and the paralytic ones, they were seated around there.
Biblia inasema watu walemavu wenye ukoma na vipofu walizunguka pale kwenye kile kidimbwi.
Now let me tell you, it was not an easy thing.
Ngoja nikwambie, haikuwa kitu rahisi.
The Bible says there were 5 porches.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na matao matano.
Now, porches were actually shades.
Matao ni kama mahala pa kujikinga, ni kama kivuli.
There were shades for people to hide from the scorching sun.
Ilikuwa kivuli ya kuzuia watu wasichomeke na jua.
So these are lame people taken to a place that is very hot.
Kwa hivyo hawa ni viwete wanapelekwa mahali kuna jua kali.
I've walked in Nairobi.
Nimetembea Nairobi,
I have seen lame people sitting under the scorching sun the whole day.
nimeona walemavu wakikaa chini ya jua inawachoma siku nzima.
Very recently, I saw someone with an umbrella
Juzi nikaona mwingine ako na mwavuli katika barabara za Nairobi,
in the streets of Nairobi. And I realized this life is not fair.
na nikatambua maisha haya ni magumu sana, sio rahisi.
These people, when people were going to worship,
Hawa watu wakienda kuabudu,
the lame people were waiting for their miracles at the poolside.
ambao ni walemavu, walingoja muujiza wao pale kwenye birika lile.
The same thing it is happening to us today.
Inafanyika hivyo kwetu leo.
There are people who came to worship today.
Kuna watu wameenda kuabudu leo,
But there are people who came expecting a miracle.
lakini kuna watu wamekuja wakingoja muujiza.
But the Bible tells us Jesus was present.
Biblia inatuambia Yesu Alikuwepo.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus was present.
Yesu alikuwepo.
Jesus came to this place and he saw this man lying there.
Yesu akafika mahala pale, akaona huyu mtu amelala pale,
He was not seated down.
hakuwa ameketi, alikuwa amelala.
He was lying there. And he knew he had been in that situation for a long time.
Na Yesu akajua kwamba huyu amekaa hapo kwa muda mrefu.
The Bible says he was invalid for 38 years.
Biblia inasema alikuwa hajiwezi miaka 38.
Then Jesus went to him and asked him, do you want to be made whole?
Yesu akaenda kwake akamuuliza, je, wataka kuwa mzima?
Jesus was present.
Yesu alikuwepo.
This man never knew who he was talking to.
Huyu mtu hakujua anaongea na nani.
Hello?
Halo?
Because he was tethered around the poolside.
Maana alikuwa pale kando ya lile birika,
But Jesus was present.
lakini Yesu alikuwepo.
Just the way Jesus is present in this house today.
Kama vile Yesu yupo kwenye jumba hili leo.
I am telling you what I have confirmation about.
Ninakuambia kile nimekwisha thibitisha.
Jesus asked him, is your desire to be made whole?
Yesu akamuuliza, je, shauku yako ni kuwa mzima?
Then he said, I have no one to throw me into the water.
Akasema, sina mtu wa kunipeleka birikani.
This man was right.
Huyu mtu alisema kweli,
Because they were all lame people and blind people.
maana wote walikuwa walemavu na vipofu, wengine walikuwa wamepooza.
And others were paralyzed. A paralyzed one cannot carry you into the water.
Mtu aliyepooza hawezi kukubeba kupeleke majini.
A lame person cannot carry you into the water.
Mtu mlemavu hawezi kukubeba kupeleke majini.
A blind person will not know when the angel has come to carry you to the water.
Kipofu hatajua wakati malaika anakuja abebane.
But this person never knew he had met the Lord of Lords.
Lakini huyu hakujua alikutana na Bwana mabwana.
Some of us came to church today saying, I don't have anyone to help me.
Wengine tumekuja kanisani leo, sina mtu wa kunisaidia, wanasema
I don't have anyone to connect me to a Godfather.
sina mtu wa kuniunganisha na watu wanachuana,
I don't have anyone to help me in my marriage.
sina mtu wa kuokoa ndoa yangu.
But I've come to tell you, the one who created all things is in the house.
Lakini nakuja kuambia kwamba aliumba hivi vyote yupo leo,
And he's asking you, is your desire to be made whole?
na anauliza, je, unatamani kuwa mzima?
Your reasons and your thoughts are valid, it's okay.
Mawazo yako kwake hayamaanishi chochote,
But I am already in this place.
ya kwamba kwa vile tayari yupo mahali hapa.
Do you want to be made whole?
Anauliza, je, unataka kuwa mzima?
And after giving his excuse and reasons,
Na baada ya kupeana sababu zake na kujitetea,
Jesus did what he came to do.
Yesu alifanya kile alikuja kufanya.
He told him, pick up your mat.
Akamwambia, inuka uchukue godoro lako.
Mat is for sleeping on.
Godoro ni la kulalia, sio la kukalia.
It is not for sitting on. Pick up your mat,
Ichukua godoro lako na uinuke na utembee.
rise up and walk. Listen, what you have been sleeping on, what has been carrying you, you are going to carry it from now onward.
Sikiza, kile umekuwa ukilalia, kile kimekuwa kikubeba, utaenda kukibeba kuanzia sasa kuendelea.
What has been mastering you, you are going to master it for the rest of your life.
Kile kimekuwa kikuongoza, utakiongoza maisha yako yote.
Because I am here for this purpose.
Maana makusudi hayo niko hapa.
When Jesus shows up in your situation,
Yesu anapoonekana kwa hali yako,
there is restoration.
basi kunao urejesho.
You might be having your reasonings,
Unaweza kuwa una sababu zako,
but God is asking, what is your desire?
lakini Yesu anauliza shauku yako ni ipi?
And the psalmist says, delight yourself in the Lord.
Mwana Zaburi akasema, furahia katika Bwana.
I like the translation of Swahili.
Ninapenda nakala ya Kiswahili
Be rejoicing, be happy unto the Lord, and he will give you the desires of your heart.
inasema furahia katika Bwana, naye atatimiza shauku ya moyo wako.
This man, the only way out was to shift his focus from men to the Lord.
Huyu mtu njia ya pekee ilikuwa ageuze mtazamo wake kutoka kwa watu aelekeze kwa Bwana.
Listen to me.
Nisikilize,
The many people that are looking up to the Lord today,
watu wengi wanaomtazamia Bwana leo
they will walk out of this place with a testimony.
watatoka mahali hapa na ushuhuda.
I was telling people, and I will tell you again, I lost taste for 3 days.
Nilikuwa naambia watu na nitakwambia tena, nilikosa kupata ladha kwa siku 3.
And that time they prepared chicken.
Na wakati huo walikuwa wameandaa kuku.
And even my sister laughed and said, kuku ni kuku ni tamu.
Hata dadangu akacheka akasema kuku ni kuku na ni tamu.
I knew it would have been Corona after almost 3 weeks when I had a story about someone.
Nilijua inaweza kuwa corona baada ya kusikia mambo hayo kwa mtu mwingine wiki 3 zilizopita.
But after 3 days, I was enjoying my delicacies.
Lakini baada ya siku 3 nilikuwa nafurahia mlo wangu.
And I realized the only focus we need is unto the Lord.
Na nikagundua kwamba mtazamo tunaofaa kuwa nao ni kwa Bwana.
Because as long as you are walking with Him,
Maana kama unatembea na yeye,
there is no storm that will make you sink.
basi hakuna dhoruba itafanya uzame.
Let me show you this.
Wacha nikuonyeshe hii.
When the disciples were crossing over the lake,
Wanafunzi walipokuwa wakivuka ziwa,
the Bible says Jesus was sleeping in the boat.
Biblia inasema Yesu alikuwa amelala.
And they asked Jesus, don't you care that we are drowning?
Na akamuuliza Bwana, haujali wewe kwamba tunazama?
Let me tell you this, they were not drowning.
Wacha nikwambie, si kwamba wanazama,
The lake was storming
ni vile ziwa lilikuwa na dhoruba.
because Jesus was in the boat.
Maana Yesu alikuwa kwenye chombo kile, hawangezama.
They could not sink into the lake. Who came here to seek the name of the Lord?
Nani amekuja kutafuta jina la Bwana?
God is getting you out of this place with a turnaround.
Bwana siku ya leo anakupatia mgeuko.
This man was this way for over 38 years.
Huyu mtu alikaa hivi miaka 38.
But listen, one encounter
Lakini sikiza, tukio moja tu
of a man with a desire to be whole,
la mtu anayetamani kuwa mzima
it quickened his destiny to walk on his feet.
ikaharakisha hatima yake kutembea kwa miguu yake.
You might have been crying for a long time.
Umekuwa ukilia kwa muda mrefu,
You might have been asking questions for a long time.
unaweza kuwa umejiuliza maswali kwa muda mrefu,
But this encounter with the Lord,
lakini tukio hili na Bwana,
just one encounter with the Lord,
kukuwa na mkutano mmoja tu na Bwana,
will change your life.
utabadilisha maisha yako.
Tell somebody your desire determines your destiny.
Ambia mtu ya kwamba shauku lako litaamua hatima yako.
Let us stand on our feet and continue from this next time. Your desire determines your destiny.
Shauku yako itaamua mwelekeo wako, hatima yako.
The Bible tells us to put our focus into the high,
Biblia inasema kwamba tuweke mtazamo wetu kwa Bwana aliye juu,
because we have been called into a higher calling.
maana tumeitwa kwa mwito wa juu zaidi.
And today I want to shift your attention
Na leo nataka nibadilishe mtazamo wako
from the people who never helped you,
kutoka kwa watu ambao hawawezi kukusaidia,
from the people who promised you to walk with you but they failed you,
kutoka kwa watu walioahidi kwamba watatembea na wewe wakakuangusha,
from the desires that have been speaking to you from your flesh,
kutoka kwa shauku zinazonena na wewe kutoka kwa mwili wako,
and they have made you not to have momentum in your walk of faith.
na zimefanya kwamba usiwe na nguvu kwa safari yako ya imani.
And trust in God to give you a turnaround.
Na umtumainie Bwana akugeuzie maisha.
And I want you to lift your hands wherever you are.
Na nataka uinue mkono wako juu mahali ulipo.
We will pray three types of prayers.
Tutaomba maombi aina tatu.
The first prayer is to crucify the desires of the flesh.
Maombi ya kwanza ni kusulubisha tamaa za mwili.
We to crucify the desires of the flesh.
Tutasulubisha tamaa za mwili
And we repent where we walked after the pattern of the flesh.
na tutubu mahali tulitembea tukitii mwili, tamaa za mwili.
The second kind of a prayer is that our desires of our hearts in the Lord,
Maombi ya pili ni kwamba shauku za mioyo yetu kwa Bwana
they will keep on taking us to the next level.
zitaendelea kutuinua kwa hatua nyingine,
And our hearts will not fail.
na mioyo yetu haitashindwa.
Then the last prayer, I will pray with every one of us.
Sala za tatu nitaomba na kila mmoja wetu.
I want you to lift your hands where you are and crucify the desires of the flesh through the confession of your words.
Nataka uinue mkono wako mahali ulipo na usulubishe tamaa za mwili kwa maungamo ya mambo yako ya kale,
Carry them and take to the Lord,
ya bado yapeleke kwa Bwana
who offered himself as the ultimate sacrifice.
ambaye mwenyewe alijitoa kama dhabihu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Everyone lift your voice wherever you are.
Kila mmoja paza sauti yako ulipo.
We are going through different challenges.
Tunapitia changamoto mbalimbali.
Some of us are challenges of our mouth.
Wengine ni changamoto za vinywa vyetu.
When Isaiah saw the Lord,
Wakati Uzia alipomwona Bwana,
he realized that his mouth was evil.
akagundua kwamba mdomo wake ni mchafu,
But God consecrated him.
lakini Bwana alimtakasa.
God sanctified his mouth.
Bwana alimtakasa.
When Jeremiah was called, he thought he was a young person, that he did not know what to say to people.
Yeremia alipoitwa akajiona yeye ni mchanga, kwamba hajui aseme nini mbele ya watu,
But God filled his mouth with words.
lakini Bwana akajaza kinywa chake maneno.
When Moses thought that he could not speak, God gave him a spokesperson.
Musa alipoitwa hangenena, Bwana akamwongeza mtu mwingine
Challenge to the Lord in prayer.
Peleka hiyo changamoto kwa Bwana kwa maombi.
He is asking you, what is your desire?
Anakuuliza shauku yako ni ipi?
What is your desire?
Shauku yako ni ipi?
Some of you desire to be delivered.
Wengine tunatamani kukombolewa,
Some of you desire to be disconnected from others, from evil priesthoods.
wengine tunatamani tuondolewe kwa watu wengine, Tuende katika ukuhani.
Some of us desire to be disconnected
Wengine tunatamani tuondolewe
from a lifestyle of gossips, sexual impurity,
kwa maisha ya masengenyo na tamaa za ngono, uvivu.
laziness. Lift your voice.
Paza sauti yako.
You know which desires you are supposed to crucify.
Unajua shauku unayostahili kusulubisha.
The Lord is in the house.
Bwana yuko kwenye ukumbi huu.
There are people who will walk out of this place into their expanded places God has prepared.
Kuna watu watatoka mahali hapa waingie katika maeneo ya kupanuliwa.
Some of you, you have been renting houses,
Wengine wenu mmekomboa nyumba,
but God is going to give you your own backyards
lakini Bwana atakupatia jumba lako mwenyewe.
that are fruitful all times. Some of us who are struggling through drugs and addictions.
Wengine tunang'ang'ana na madawa ya kulevya.
When you have that desire, you look for the way out immediately.
Ukiwa na hiyo tamaa utatafuta njia kutoka.
But the Lord is asking, do you want to be made whole?
Lakini Bwana anauliza, unataka kuwa mzima?
Do you want to be made whole?
Unataka kuwa mzima?
And I've come to tell you, put on Christ
Anasema mvae Kristo
and crucify the works of the flesh.
na usulubishe tamaa za mwili.
Crucify the desires of the flesh.
Sulubishe tamaa za mwili.
Because they are the ones making you to be tempted.
Maana zinafanya unajaribiwa.
Some of us were living a life of regret because we follow the desires of the flesh,
Wengine tunaishi maisha ya majuto, maana tulifuata maisha ya mwili, tamaa za mwili.
thinking that we were warriors. But God is giving you mercy today.
Lakini Bwana anatupatia jibu leo.
It is the desire of God that all men may be saved.
Ni shauku ya Mungu kwamba watu wote waokolewe.
It is the desire of God that we have mercy one to another.
Ni shauku ya Bwana ya kwamba tuwe na rehema moja kwa mwingine.
God desires that we be obedient to his ways.
Shauku ya Bwana ni kwamba tuwe watiifu kwa njia zake.
If God has a desire, your desire can be met also.
Kama Bwana ana shauku hiyo, yako pia inaweza kufikiwa.
I want us to make the second prayer
Nataka tuombe maombi ya pili,
that the desires of your hearts, they will carry you to the next level in your life.
ya kwamba shauku ya moyo wako ikuelekeze kwa hatua nyingine maishani mwako,
That you will have this encounter from the Lord that will give you the grace and the speed
ya kwamba uwe na mkutano huu kutoka kwa Bwana, kwamba itakupatia neema na kibali
to come to the place of your settlement.
ya kufika mahali pa kutulia.
Lift your hands and pray, Lord, as I pray, may my desire in you,
Inua mkono wako uombe. Baba, ninakuomba katika shauku zangu ndani yako
may the desire I have in you carry me to the next level in life.
na shauku nilizo nazo kwako, nibebe Bwana kwa hatua nyingine ya maisha,
Carry me to the place of settlement.
nibebe kwa mahala pa kutulia,
Carry me to the place of peace.
nibebe kwa mahala pa amani,
Carry me to the place of breakthrough.
nipeleke mahala pa upenyo, nipeleke mahala pa uponyaji, kwa jina la Yesu.
Carry me to the place of healing. In the name of Jesus. Pray right now in the name of Jesus.
Omba sasa kwa jina la Yesu.
You know what your desire is. You can call it by name.
Unajua shauku yako unaweza itana kwa majina.
Some of us, our desire is to be ministers of the gospel.
Wengine shauku zetu ni kuhubiri injili ya Bwana,
Is to reach out nations with the word of God.
kufikia mataifa na injili ya Bwana,
May God cause you to go to the next level.
na Bwana akufikisha kwa hatua hii.
Some of us, our desires is to walk in the spiritual giftings.
Wengine shauku zetu ni kutembea katika karama za kiroho,
May God take you to the next level.
na Bwana akufikisha mahala pale.
Some of us, our desires
Shida ya kifua
is being healed right now.
inapona sasa.
Everyone lift your hands.
Kila mmoja inua mkono wako juu.
There is an atmosphere of healing in the house.
Kuna anga za uponyaji mahali hapa.
There is an atmosphere of healing, and some of us will catch something that we run with for the next 20 years.
Kuna anga za uponyaji na mtu anahisi kitu ambacho itamuendesha kwa miaka 20.
And if you can pray in the Spirit, pray in the Spirit right now.
Zijazo. Kama unaweza omba katika roho, omba kwa roho sasa.
If you cannot speak in tongues, don't worry, pray the way you pray.
Kama huwezi omba kwa ndimi ni sawa, omba vile unaweza.
There is an atmosphere of healing.
Kuna anga za uponyaji.
We have seen God heal people in this church.
Tumeona Mungu akiponya watu kwenye kanisa hili.
And even today, the atmosphere of healing is here.
Na hata leo hali ya uponyaji ipo.
You don't need anyone to lay hands on you.
Hauhitaji yeyote kuwekelea mkono.
You just need to tap it by faith.
Unahitaji tu kuipokea kwa imani.
To tap it by faith.
Kuipokea kwa imani.
To tap it by faith.
Uiteke kwa imani.
To tap it by faith.
Uiteke kwa imani.
Healing in our families, in our bodies, in our economies.
Uponyaji kwa miili zetu, katika uchumi wetu.
Some of you are taking the healings to your homes
Wengine wanapeleka uponyaji kwa nyumba zenu,
because you have been crying for your families.
maana umeombea familia yako.
God is giving you something that you have never carried before.
Mungu anakupa kitu ambacho hujawahi beba,
That will be a solution to the nations around you.
ya kwamba ni jibu kwa mambo yanayokuzingira.
Somebody pray, don't get tired.
Endelea kuomba, usichoke.
If you can, God in the Spirit, do it.
Kama unaweza omba kwa roho, omba.
Someone, you have been having a recurrent headache over and over again. Recurrent headaches.
Mtu amekuwa na shida ya kichwa mara kwa mara,
Recurrent headaches in your life.
kichwa inauma ikirudia rudia kila wakati.
When you think it is gone, it comes back again.
Ukifikiria imeenda, inarudi tena.
I hear the Lord says today is the ending of that suffering.
Nasikia Bwana akisema mwisho wa hayo mateso umefika.
The way the lame man carried his mat, you are walking never to come back to the same place of that headache again in Jesus' name.
Vile yule mtu wa ukoma alibeba mkeka wake, wewe unaenda hivyo na hautaumia tena kichwa.
The spirit of heaviness is being lifted up.
Roho ya kuwa na moyo mzito unaondolewa.
The spirit of heaviness is being taken away.
Kuwa na moyo mzito unaondolewa.
I see the Lord giving you a new spirit of praise.
Naona Mungu akiachilia roho wa sifa.
Some of you, God gave you callings, but you have been sitting on them.
Wengine mko na mwito lakini mnaukalia.
God is setting you on fire
Bwana anaachilia moto juu yako,
because He's calling you to serve Him.
maana anakuita umtumikie,
And this has been your desire.
na hii imekuwa na shauku yako.
May you receive the grace to run like a gazelle to the rivers.
Hebu pokea neema ya kutembea katika mwito huu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want us to make this prayer for every one of us.
Nataka tufanye maombi hili kwetu sote.
The Bible says, I will bless the work of your hands.
Biblia inasema nitabariki kazi.
Ya mikono yako.
This man picked the mat with his hands,
Huyu mtu alibeba godoro lake
by his own hands.
kwa mikono yake mwenyewe.
And God blesses the work of our hands.
Na Mungu bariki kazi ya mikono yetu.
This was the beginning of the many things he was supposed to be doing.
Huu ulikuwa mwanzo wa mambo mengi ambayo angefanya.
There are some of us, we have not found something to do
Kuna wengine hata hatujapata kitu cha kufanya
because of the effects of coronavirus.
kwa sababu ya mambo ya corona.
The word of God says, if you don't work, not to eat.
Biblia inasema usipofanya kazi basi usile.
God has ordained work to be sanctioned.
Mungu amefanya kazi ya kufanyika.
So that's why he blesses the work of our hands.
Ndio sababu anabariki kazi ya mikono yetu.
I want you to pray for the person next to you,
Nataka uombee mtu aliye karibu na wewe
that God will open their eyes to see something to do
kwamba Mungu atafungua macho yao waone kitu cha kufanya
that will bring increment, profitability, and multiplication in their life.
ambayo itafanya kuongezeka maradufu katika maisha yao.
Because their eyes can be open today.
Maana macho yao inaweza funguka leo.
In the next 2 minutes, let's pray for the person next to you.
Kwa dakika mbili tuombee mtu aliye karibu na
You may not be knowing their names, but they need God. Some of us, we are looking for promotions.
wengine mnatafuta kuinuliwa cheo.
Some of us, we are looking for another stream of incomes.
Wengine mnatafuta hali ya mapato.
Because we want to serve God in excellence.
Maana tunataka kumtumikia Mungu kwa ukamilifu.
Pray for that person. Pray for the business.
Muombee huyo mtu, muombee huyo mtu.
Pray for their works.
Ombea kazi yao.
We are coming out of the lockdown.
Tunatoka mahala pa kufungiwa
And we are coming out of the pin down.
na tunatoka mahali pa kufinyiliwa chini.
Where we have been pinned down, we are getting up.
Mahali tumefinyiliwa chini tunatoka pale.
And we are walking in this breakthrough.
Na tunatembea katika ushindi huu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. May your work be prosperous.
Tembea katika ufanisi
May your work be prosperous.
na kazi yako ifanikiwe,
Because God delights in your prosperity.
maana Bwana anafurahia ufanisi wako
May your work be fruitful.
na kutembea kwako kuwe kwa uzalisho,
May the work of your hands be a worship to God.
na kazi ya mikono yako iwe ni ibada kwa Mungu.
May the work of your hands bring favor to you.
Kazi ya mikono yako ipate kibali mbele za Bwana.
May the work of your hands draw nations
Kazi ya mikono yako ifikie mataifa, kumtumikia Bwana,
to serve God. May it cause nations to worship your God.
isababishe mataifa kumtumikia Mungu wako.
Because of the growth they will see in you. Some of you, you are working in establishments that were closed down. We are praying for new open doors right now.
Wengine tunafanya kazi kwa taasisi zilifungwa, tunapokea mfunguo mpya sasa.
Yes. Your desire will not be cut short.
Shauku yako haitazimwa.
God is releasing a reward right now.
Mungu anaachilia thawabu sasa,
And you will walk into it.
na utatembea ndani yake kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you because you have done your mighty works amongst us.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru maana umefanya kazi zako kuu mahali hapa.
You have healed your people.
Umeponya watu wako,
You have opened the heavens for those who are closed down.
umewafungulia mbingu ambao walikuwa wamefungiwa,
You are opening the eyes of your people to see beyond their surroundings.
umefungua macho ya wale waliokuwa hawawezi ona mbali,
You are restoring hope even to our children
umerejesha tumaini hata kwa watoto wetu,
and our spouses and our families and our neighbors
familia, wachumba na majirani zetu
and your church at large.
na kanisa kwa jumla.
We are praying, Lord, this grace will walk with us for the rest of our days.
Tunaomba neema hii iwe nasi miaka yote.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Let's appreciate the Lord with a clap offering.
Tumpigie Bwana makofi mazuri. Amen.
Amen. May we have our seats.
Amen. Tunaweza keti.
Our pastor is coming this week,
Mchungaji atakuja wiki hii.
and we have been